Online TV.
Shukuru sana. Kwa majina naitwa Korumba Victor Moshi, ni mwenyekiti wa Magufuli Green Team 2020. Leo hii nikiwa na katibu wangu Profit Manga, tumepata nafasi ya kuongea na viongozi wa Meru ambao wanapatikana katika wilaya ya Arumeru. Tunamshukuru mshili mkuu wa kabila hili la Wameru pamoja na washili wengine ambao mmetupokea au wametupokea hapa, ambao wao kwa pamoja wanaiaminisha dunia na Tanzania kwamba tunapoelekea kwenye uchaguzi huu wa mwaka 2020 wao kura zao moja kwa moja ziko kwa Rais John Pombe Magufuli. Lakini tofauti tunakuwa na kura hizo, lakini wamekuwa sehemu ya wao kumwombea kura kwa watu wengine, na hilo wanalifanya kwa vitendo, kwa sababu kuna mkataba ambao wanaujaza hapa wa Green Team Magufuli 2020 ambao unaonyesha utayari wao wa kuwajibika katika kushawishi jamii zao na watu wengine. Kama mnavyofahamu kwamba viongozi wa kimila wao hawaruhusiwi kama viongozi wa dini kuwa sehemu ya chama chochote, kwa maana ya kuonyesha hisia zao wanapotekeleza majukumu yao. Lakini sio dhambi na sio kosa wao kusema kwamba fulani anafaa kwa maslahi mapana ya jamii yetu na fulani anafaa kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Kwa hiyo wao wameona Daktari John Pombe Magufuli ndo mtu sahihi ambao wameungana na wazalendo na wapenda maendeleo wote kumuunga mkono. Kwa hiyo isitafsiriwe kwamba viongozi wa kimila wameingia kwenye siasa, hapana. Wao hawajaingia kwenye siasa, ila wameshaamua kwamba huyu tutamuunga mkono sisi pamoja na jamii yetu na tutamsaidia kufanikisha ushindi wake. Kwa hiyo tuwashukuru sana, lakini pia hii ni salamu kwa Wameru wote pia, sababu kiongozi akishasema tunaamini ni utekelezaji tu, na mwenyekiti amekuwa muungwana kwa kueleza yale ambayo yamefanyika katika wilaya hii ikiwemo miundombinu, bado hajataja maji, bado hajataja afya, akasema yapo mengi sana, lakini muda umekuwa sio rafiki. Kupitia hayo ambayo Mheshimiwa Rais ameshayafanya hapa, anaingia Oktoba kama mgombea kwenye uchaguzi mkuu, yanabakia kuwa sehemu ya kuwakumbusha Wanameru kwamba wana deni la kuhitaji zaidi ya hivi ambavyo vimefanyika hapa, na malipo ya hilo deni ni kuendelea kumpa kura Mheshimiwa John Pombe Magufuli kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunashukuru sana washiriki wote mlioshiriki katika hili, pia tunawashukuru Watanzania wote ambao wameamua kuwa sehemu ya kumtafutia Magufuli kura tunapoingia kwenye uchaguzi mkuu, hasa wakati wa kampeni. Asanteni sana.
Shukuru si kwa kumpata rais mwadilifu mwenzetu ndugu yetu Magufuli. Magufuli amefanya mambo makubwa katika taifa hili. Kwa ujumla atakuwa kama mkombozi wa taifa hili kiuchumi na maendeleo. Kwanza tunamshukuru sana kwa ajili ya miundombinu. Ameturejeshea reli, na juzi kuna treni ya mizigo imetoka Dar es Salaam kuja Arusha ya mizigo ambayo ni miaka 30 iliyopita ndio ilionekana, lakini sasa hivi imekuja na bado itakuja ya abiria. Lakini kuna barabara, miundombinu, barabara za kuunganisha mikoa yote Tanzania bara. Ametufanyia kazi hiyo ndugu yetu Magufuli. Miundombinu mingine, usafiri baharini, meli, barabara za juu, kuimarisha uchumi. Hayo yote ni kazi ya ndugu yetu Magufuli. Uchumi ulikuwa umedorora sana wa taifa hili, lakini ameuimarisha. Tumeingia mpaka uchumi wa kati, dunia imetuelewa. Hilo nalo ni jambo la kushukuru Mungu sana. Sasa kwa upande wa kura, hatuna rais mwingine zaidi ya Magufuli, ndiye tunampa kura. Tunampa kura, tunasema ni sisi Wanameru wote, licha swala la kusema wazee wa mila, lakini Wanameru wote kwa asilimia kubwa tutampa kura ndugu yetu Magufuli, kwa sababu ndiye tumemuona na sera zake ni madhubuti. Kwa hiyo tutaendelea kufanya kampeni, tutashawishi watu, tutashawishi jamii kumpa Magufuli kura. Hatuna mwingine rais mwingine, sisi ni Magufuli ndiye tunayemfahamu. Na tunashukuru Mungu pia kwa sababu hata vyama vya ushindani viko baadhi ya vyama navyo vimeona ya kwamba Magufuli anafaa. Kwa hiyo sisi kama jamii ya Wanameru, kama wazee wa mila, tutampa Magufuli kura za kutosha za kishindo na kumfanyia kushawishi jamii Kumpa kura rais wetu Magufuli. Yako mengi hatuwezi kueleza ambayo haelezeki, lakini amefanya kwa ajili ya Watanzania wote kwa ujumla. Kwa hiyo sisi tutampa kura Magufuli, tutashawishi jamii impe Magufuli wetu kura, ashike tena kipindi kingine cha miaka 5.
Asante, asante ndugu mwenyekiti. Kwa kweli kwa sehemu ya mwenyekiti wetu Magufuli, yule mtetezi wa wanyonge, ametukomboa kweli, na sijui kabisa mtu ambaye anapinga kabisa kwa upande wake. Nafikiri mimi kwa kweli kwa upande wangu naona Meru nzima hii ni kwamba itatokea tu kama labda kwa bahati mbaya apatikane mtu mmoja, maana yake sijui mtu yeyote anayepinga wakati Magufuli anawatetea wanyonge, yatima na wajane. Amefanya mambo makuu Tanzania hii, ameitakatisha kwa kweli, tunavyoiangalia na tunavyomuona. Kwanza tu hii corona yenyewe tu, Magufuli amesimama kweli mpaka sasa hivi amesimama, na bado mpaka sasa hivi tuko mahali pazuri, tuko mahali pazuri bila hofu wala wasiwasi yoyote. Kwa hiyo kwa kweli mimi sijui ni nani anayepinga, mimi naona wote kwa jumla kabisa tunamuunga mkono na tutazidi kuhamasishana na kuhimizana sisi kama washili wa mila, kuhamasishana na kuhimizana kabisa, kura zote zipite kwa Mheshimiwa Magufuli, isitoke kura hata moja. Kwa hiyo kwa kweli sisi tunamuunga mkono 100 ya 100 kabisa kwa mambo aliyoyafanya. Asante.
Naitwa Wilbert Nyari. Mwenyekiti, ni kweli kwamba huyu rais tuseme kama ni zawadi vile. Nchi yetu ilikuwa haina nidhamu hasa kwa watumishi, lakini amerudisha nidhamu. Vijana wengi wa Kitanzania walikuwa hawafanyi kazi. Alipotangaza tu kwamba hakuna mahindi ya bure au chakula cha bure, kila kijana kidogo amejitahidi kwenye utafutaji. Ameipa nchi yetu heshima. Mimi natokea eneo la uchimbaji wa madini. Tulikuwa tunaonekana kama wakatamkaa kule Mirerani. Lakini leo madini ya Tanzanite yametuletea heshima. Nchi imeonekana kwamba madini yale yanatoka Tanzania. Ni kiongozi gani aliyewahi kuthubutu? Wameleta wazungu pale, hawakusemeshwa. Tumewekewa ukuta. Serikali inapata kodi na kodi ndio hizi zinafanya maendeleo ambayo tunayaona. Nimejaribu kwenda sehemu nyingi, mpaka Bukoba nimeenda, ni msitu tupu unakata. Lakini miaka ya nyuma kabla ya rais huyu, ile misitu ya kule Biharamulo na Ngara huwezi pita usiku. Lakini unatoka hapo unaingia Bukoba saa 7:30 usiku. Ni kazi ya Magufuli. Hakuna uvamizi, nidhamu ipo. Kwa kweli, na yeyote aliyoko hapa, mimi naamini mtu mmoja ana marafiki 50, na marafiki 50, kila mtu ana marafiki wake 50. Kila mtu akijieleza kwa namna hiyo, ni rahisi tuweze kupata ushindi unaotakiwa. Kikubwa tu tuendelee kumwombea Mungu. Asante sana.
Naitwa David Tateni. Ndugu mwenyekiti, kama wanavyosema vijana wa chama, kwa kweli mimi binafsi na mtu yeyote wa kwangu wa karibu, kwanza mimi kicheo mimi ni mwenyekiti wa chama wa kata ya Maji ya Chai. Kwa kweli tunamuunga mkono 100 kwa 100, na tusingehitaji hapate mashaka kabisa. Meru tulishafanya madudu na makosa, hatutayarudia kabisa. Tunamuunga mkono, tutampa kura zetu, tutamwombea kura popote usiku na mchana, mpaka tuhakikishe anapita kwa kura nyingi, ili aweze kama anapita Meru apite kwa uhakika na atufanyie kile anachotaka kwa uhakika. Kwa hiyo Meru tutampa kura zote. Kama ya mwenda wazimu atakosa, basi akose hiyo. Asante sana.
Nikijaribu kuangalia hapa wote wakubwa zangu. Sawa. Kwa majina naitwa Profit Manga, ni katibu wa Magufuli Green Team 2020. Kwa Pekee niseme tunawashukuru sana kwa ushirikiano ambao mmetupa, kwa sababu tupo na majukumu mengi sana mpaka tumefika hatua hii. Katika hivi karibuni shughuli ambazo tumezifanya tukiwa tumeanzia katika ngazi mbalimbali katika mkoa wa Kilimanjaro pia na mkoa huu wa Arusha, tumejaribu kuzungumza na makundi mbalimbali ikiwemo kundi la wamachinga ambao tulipata watu wao zaidi ya 6,000 ambao waliridhia kabisa kwa umoja wao, wakasema kwamba wao hawatarudi nyuma, mwaka huu ni Magufuli anaenda tena kuchukua miaka mingine mitano. Tukazungumza tena pia na kundi la waendesha bodaboda, wote hao walisema kwamba safari hii hawarudi nyuma. Tukaja kwenye watu ambao ni wanahusika na masuala mazima ya usafirishaji, wenyewe pia wakasema kwa pamoja hawarudi nyuma. Kwenye usafirishaji tulikuwa tuna watu zaidi ya 4,000 ambao wote tulikutana na viongozi wao wakasema kwamba lao ni moja, watakwenda kuwashawishi wanachama wao, kwa sababu tunaamini wale wanachama wao wana vyama mbalimbali, lakini kwenye urais wampe Dr. John Pombe Magufuli, na kwa pamoja wote walisema kwamba wataenda kuwashawishi wanachama wao. Na tunashukuru siku ya leo pia tupo hapa Meru, tumekutana na viongozi wa kimila, mmeridhia kwa pamoja kwamba mtaenda kuwashawishi pia wale ambao ni ndugu zenu, jamaa ambao mnaishi nao, kwa sababu tunafahamu ili eneo pia kuna watu mchanganyiko, watu wenye itikadi na vyama mbalimbali. Kwa maana hiyo, kwa siku ya leo itakuwa ni fursa kipekee kuanzia siku kampeni inafunguliwa tarehe 26 mwezi Agosti, mtaenda kuwashawishi ndugu jamaa na marafiki kwamba bana, letu ni moja, kura yetu ya urais ni Dr. John Pombe Magufuli. Kwa sisi tunawashukuru.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.